Muda si mrefu Harmonize ameshare picha hiyo ya Kajala leo mapema akiwa kanisani, lakini pia leo Rajabu ana mengi sana ya kufunguka kumuhusu Kajala, na hivyo amepata wasaa wa kufanya hivyo, kuelezea vile ambavyo anajisikia baada ya Kajala kukubali willingly kurudi kwenye maisha yake licha ya kuwepo kwa tensheni kubwa sana, watu kumsema vibaya Kajala hapa na pale, kumzulia ya kuzuka na vitu vingi sana vika happen. Of course kashare hiyo picha, ameambatanisha na bonge moja la caption ambalo limekuwa gumzo, maana kafunguka haswa. Nalo liji caption lake lilikuwa linasema hivi: "This is not an apologize post. It is an appreciation post to someone that I was almost to lose." Of course English ya Joma Chumali mnaifahamu, so unaendelea.
Mbaya zaidi, ulikutana na disappointment ambayo ilimpa nguvu na ujasiri wa kila mtu aliye karibu yako kusema mimi
Akasema wakati dunia nzima inasema haiwezekani, ulisimama na ukasema inawezekana. You loved me. Sio binadamu, kwa kuwa hata karibu yako I'm sure uliumia sana. Still hukunikatia tamaa. Wakati mwingine binadamu huingia kwenye mahusiano ukiamini kwamba unaweza kumsahau yule uliyekuwa naye mwanzo bila ya kuwaza nini kiliwafanya muwe pamoja. Nilipitia kipindi hicho na picha zikamwagika mitandaoni na nikajiona nimemaliza, wala sikujali maumivu yako. Still ulikaa kimya, no interview, licha ya kuahidiwa marundo ya pesa ambayo ungeweza hata kununua hata hivyo vigari wanavyoviona ni kitu cha maana sana. Nataka ujue kitu hiki, you are my inspiration. My life was so crazy. Nilinenepa nikawa mbaya kwa pombe na stresi. Pale pepo la ujana na ujinga liliponitoka na kukaa chini, nikagundua kwa kiasi gani nimekuumiza na ukaaji wako kimya ndio ukanitesa zaidi. Zaidi ya vyote waliokushauri marafiki na hata watu niliowaona wa karibu yangu vikazidi kuniumiza. Ni maneno ambayo ameandika Harmonize akijaribu kuelezea situation aliyopitia baada ya kuachana na Kajala. Na of course ikaongea mengi sana, hajaishia hapo tu, aliendelea kwa kusema zaidi ya vyote walivyokushauri marafiki na hata watu uliowaona wa karibu yangu zaidi, you are my inspiration, you made me go back to the gym, stop alcohol and be better again. Mazito magumu tuliyoyapitia ndio yamenifanya niamini you are a woman of my life. Unastahili kila aina ya furaha. Umenionyesha kiasi gani you are stronger. I will do anything for you, everything that makes you happy. I have seen people talking about my new tattoo. Let me say this, yes, I have it big one, 'cause nothing will change that I did very wrong to my family. Nothing will change that this is my family. Still nothing can stop me being proud of my family. Mguu wangu wa kulia utasema sorry mpaka siku yangu ya mwisho. Najua kuna wanaoendelea na maneno ya kuniumiza, wajue tu nayaona na naumia kweli kweli, wananifanya nijione ni mkosefu wa kwanza duniani. Ni vile sina la kufanya, nabaki kuwaombea yasiwakute, nikiumia mimi inatosha. I'm just trying to be a better man again, kama binadamu yeyote mwenye akili timamu. I love you wife. Akamtagi Kajala Frida akionyesha appreciation kwa kila kitu ambacho Kajala ameamua kuenda kukipitia kwa sababu yake, especially kwa sababu alichokifanya Harmonize kwa Kajala kipo wazi. It is all over the internet na watu wanajua, na ndio maana pia wengi waliamini asingerudi kwa Harmonize. So kitendo cha yeye kurudi kwa Harmonize ni ujasiri, inahitaji ujasiri wa hali ya juu, na hicho ndicho amekifanya Kajala. That's why pia Harmonize amekuwa willing mpaka kumfungulia duka la kifahari bibie Paula, and soon mtaliona. Ndio maana pia mnamuona Paula saizi yupo kimya, hataki kukurupuka, anasubiri the special announcement ya duka lake, cause tayari frame imelipiwa kipande fulani na mtaji umeshawekwa, kilichobaki tu ni bidhaa zinunuliwe, alafu announcement itoke, Paula awe mmoja kati ya wadada wanaomiliki maduka ya kifahari ya nguo hapa mjini. Na yote haya ameamua kuyafanya Kajala kwa ajili ya kumpa furaha binti yake, especially kwa sababu binti yake pia alikuwa na imani kabisa kwamba mama yake mzazi asingerudi kwa Harmonize, lakini in the end mama alirudi kwa Harmonize na hicho kitu kikamdisappoint sana bibie Paula, akajikuta amemblock block zito sana mama yake, na mwisho wa siku akawa hataki kabisa kumsikia. Lakini baadaye baada ya kukaa chini wakaresolve issue zao, mambo yamekaa sawa na saizi tutegemee mambo mengi mazuri kutoka kwa hawa watu. Mind you, Mwijaku kashatoa rai akidai kwamba mpaka mwezi wa 7 wawili hawa watatangaza ndoa, na sie ya kwetu macho tupo kwenye countdown tukiendelea kusubiria kitakachokwenda kuhappen ni kipi. Mie kiufupi kwa sasa sikijui, lakini one thing for sure nachokijua ni kwamba nikijua kuna lolote jipya lime happen, mie kwa hakika sito hesitate kurejea hapa ili nije nikujuze pia wewe unayetakiwa kujua. So ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, utakachotakiwa kufanya wewe mpenzi mtizamaji ni simple tu, si kingine bali ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine, na kupenda sana na kuthamini mno, ila kwa sasa sina usemi zaidi ya kukuaga tu. Kwa heri.